Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwaka mpya, mwaka wa kibali, mwaka wa kufunguliwa, lakini mwaka wenye vita sana. Acha tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mfalme wa wafalme, Mungu usiyeshindwa, Alfa na Omega. Asante kwa ajili ya majira na masaa haya ninapoenda mbele zako kusoma neno lako na kuzungumza na watu wako ambao umeandaa, Mungu wa Israeli, kuona na kusikiliza ili wapate kufunguliwa na kukuelewa. E Mungu, acha neno hili likafiki katika masikio yao na fahamu zao ili wapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Waliokata tamaa ukawatie moyo na kuwafariji. Walioona kushindwa, Mungu wa Israeli ukawezeshe, maana jina lako ni Jehova Nisi. Wanaoumwa ukaitwe Jehova Rafa, maana jina lako wewe ni Mungu mponyaji. Ulitume neno lako ili kuwaponya na maangamivu ya shetani. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu Baba, ninaomba nikishukuru, amen. Hebu hapo ulipo sema amen, na useme ndani ya moyo wako na kwa kinywa chako na kwa sauti yako ya kwamba mwaka huu mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma katika kitabu cha Mungu ambalo ni neno la Mungu na ni Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma tena. Jina la Bwana libarikiwe. Yako matumaini ya mti ukikatwa, ya kwamba utachipuka tena. Kwa nini mti huu umekatwa na unachipuka? Ni kwa sababu walioukata hawakuwahi au hawakuweza ama hawakufikiri kukata mizizi yake. Kwa hiyo mti lazima uchipuke. Kwa nini mti huu unachipuka? Kwa sababu wamekata matawi, wameprune, yaani maana yake shina lake au mizizi yake haikukatwa. Kwa hiyo ule mti unaweza kuchipuka tena. Nazungumza na wewe mpendwa, nazungumza na wewe dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu uliyekata tamaa kwa ajili ya mambo yaliyopita mwaka jana, ya kwamba mambo yako hayakwenda, mambo yako hayakufanyika, uliomba, ulifunga, lakini hakuna kitu chochote kilichoenenda kama ulivyokuwa ukitaka kiende. Maandiko yanasema yako matumaini. Asubuhi ya leo Mungu anakutia moyo ya kwamba usikate tamaa, uzidi kumuita kwa sababu adui zako hawakuweza kukata mizizi. Walikata mti tu, lakini mizizi hawakukata, shina lake hawakukata, ndiposa mti huu waweza kuchipuka tena. Walizoofisha biashara yako, lakini hawakuweza kukunyang'anya mtaji wote. Kwa hiyo biashara yako inaweza kuinuka tena. Ni sawa, walikutupia hiyo pressure, lakini hawakuweza kukuua. Maana yake hiyo pressure inaweza kuisha tena. Walikunyanyasa, walikutesa, walikudhihaki, walikutemea mate, walikudharau, walikukataa, walikusema maneno mabaya, walikuita majina mabaya, lakini haijalishi, hawakuweza kuua mwili. Lakini Bwana anasema siku ya leo ya kwamba unaweza kuchipuka tena. Kwa nini unaweza kuchipuka tena? Sikiliza mstari wa 8, maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema ijipokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi yake kama mche. Yaani kwa harufu ya maji. Tunajua ya kwamba maandiko yanasema wakati mwanamke Msamaria alipoenda kisimani kuteka maji, alikutana na Yesu. Yesu akamwambia nipe maji. Mwanamke akasema, tazama, mimi ni Msamaria, wewe ni Myahudi, hatuwezi kushirikiana. Maandiko yanasema Yesu akamwambia, tazama, ukiniamini mimi na kunielewa, naweza kukupa maji ishie maji, kwa maana mimi ndimi maji ya uzima, na kila atakaye ninywa hataona kiu kamwe. Ninachotaka kukupa moyo siku ya leo ni kwamba kaa ndani ya Yesu. Ukikaa ndani ya Yesu, mizizi yako, mti hauta Hautakoma mchangani, hautakufa, lakini utachipuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona kukata tamaa, wewe unaona hauwezi tena, wewe unaona ya kwamba saa imefika. Hata ukilala unaota ndoto umekufa, hata ukilala unaona kama hautaamka, akili yako imefika mwisho. Hapo ulikofikia mwisho ndipo Mungu anakoanzia, ya kwamba mti umekatwa, lakini kwa harufu ya maji tu unaweza kuchipuka tena. Mpendwa, maisha yako yanaweza kuchipuka 2025, maana ni mwaka uliobarikiwa. Ni sawa, ni mwaka wenye vita, ni mwaka mwenye shida kubwa, lakini nataka nikwambie ya kwamba mambo yako yanaweza kuchipuka ikiwa utakaa ndani ya Yesu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba mkiniita nanyi mkikaa ndani yangu, mtaniita na mtaomba neno lolote, na mimi nitasikia, nami nitawajibu, ili mwanangu aweze kutukuzwa. Wewe ukae ndani ya Yesu, wewe umuite Yesu kila saa, wewe usione kukata tamaa, moyo wako usife ganzi, wewe usikatishwe tamaa. Songa mbele, songa mbele. Katika maji hayatakugharikisha, katika moto hata moshi hautanuka. Nataka nikwambie ya kwamba ninalo neno la unabii kwa wale ambao wameamua kukaa na Yesu, kwa wale ambao wameamua kukaa karibu na Yesu, kwa wale ambao wamesema Yesu ni baba yetu, kwa wale wameamua katika shida na raha watakaa naye hata kufa katika kaburi. Nataka nikwambie kuna njia ya kuchipuka, kuna laini ya kuchipuka upya. Usikate tamaa kama uchumi umeyumba, shikilia Yesu sawa sawa. Amesema mtaomba neno lolote mkikaa ndani yangu. Kwa hiyo kaa ndani ya Yesu, omba neno lolote. Kaa ndani ya Yesu, usikae ndani ya mtu. Kaa ndani ya Yesu ili upate kufanikiwa. Kaa ndani ya Yesu ili upate kuchipuka. Ukitoka ndani ya Yesu utachakaa. Maadui zako watapata nafasi ya kukumaliza. Ukikaa ndani ya Yesu utapata kuinuka upya. Hawatapata nafasi ya kukumaliza. Lakini ukikaa nje ya Yesu, tazama wamekata mti, hata mizizi watakuja kuichimba ili wakuondoe. Tazama, ninakuambia siku ya leo, Yesu anakuja na ujira mkononi ili kukulipa wewe ukiwa katika uvumilivu. Maandiko yanasema mkivumilia hata mwisho mtaokolewa. Hilo ndilo neno la Mungu kwa siku ya leo, na Mungu akubariki unapoenda kusikiliza na kushare. Hakikisha ya kwamba unaomba bila kukoma, unatafuta Mungu bila kukoma, maana majibu yako na si muda mrefu Yesu anakuja kujibu na atakujibu, na nina hakika Yesu atakujibu. Amen.